Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya dunia kwa wanariadha chipukizi ambayo yalikamilika siku ya Jumapili jijini huko Colombia. Wanariadha walioshiriki mashindano hayo ya chipukizi walirejea nyumbani mapema hii leo, huku Kenya ikitarajiwa kuanza rasmi maandalizi ya makala ya mwaka wa 2017 ambayo yatafanyika katika uwanja wa Nyayo.
Timu iliyowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya riadha kwa wanariadha chipukizi hatimaye imewasili nyumbani baada ya kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Marekani. Na kama ilivyo desturi, timu hiyo ilikaribishwa kwa nyimbo na densi.
Nimesikia vizuri kwa sababu watu wamekimbia vizuri mpaka wanafunzi wote wamekuja kunijia mpaka.
Mbio ilikuwa sawa, yeah. Ingawa tu ni climate tu hatukuwa tumezoea ya ng'ambo, lakini vile tulikimbia tu vile tuliweza, yeah.
Huku wanariadha wengi waliowakilisha Kenya kwenye mashindano haya wakiwa ni wanafunzi, matumaini yao ni kuwa wataendelea kung'ara hadi siku za usoni.
Na Kenya inaendelea kuenda juu, yeah. Si kama last time. Ukiona hata last time Kenya walikuwa wamechukua number 3, lakini this time tumeimprove, tumechukua number 2. Saa ya 2017 naona tena Kenya wanaweza hata chukua position 1.
Next year nitakuwa na participate kwa nini junior cross country, nitaingia cross country alafu nitaingia 5000, lakini sioni kaa ni ngumu sana kwa sababu inategemea na mazoezi nitafanya.
Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha chipukizi makala ya mwaka 2017, na changamoto sasa ni kwa shirikisho la riadha nchini kuhakikisha kuwa Kenya itawakilishwa na kikosi thabiti.
And so that calls for us to organize a new team. And we want to work very closely with the Ministry of Education, the Ministry of Sports, and ourselves, so that we get a team that can be built between now and 2017.
Baada ya kukamilika kwa mashindano ya riadha ya dunia kwa wanariadha chipukizi, macho sasa yataelekezewa mashindano ya dunia ya riadha ambayo yatafanyika mjini Beijing mwezi ujao. Lynn Wachira, KTN.